Tunaendelea na kozi yetu ya Python na leo njoo tufanye mazoezi ya kutengeneza au kutumia list. Tutengeneze program ndogo ya masuala ya mauzo. Itakuwa na uwezo gani? Tunataka program yetu iwe na algorithm hapa. Ni muhimu kuandika hatua ambazo utazifuata katika kutengeneza program yako. Hizo hatua tunaita algorithm. Kuziandika zitakusaidia kupunguza muda wa utengenezaji wa au uandikaji kodi. Watu wa C, kuna soko hapa. Angalia hii program ilibidi, kwa rai yangu mimi naona ilibidi iwe na uwezo wa kupiniwa. Yaani iwe na uwezo nikipin ikae juu hapa. Hata kama nikibonyeza program isitoke. Yaani ilibidi iwe on top. Kuna program zinaitwa on top. On top maana yake ni program ambayo inakaa juu ya program nyingine, haiwezi kuiweka nyuma. Kwa sababu kawaida program unapobonyeza hiyo unaoibonyeza sasa hivi inahesabika hivyo kwenye focus. Kwa program zingine zote zinakuwa nyuma. Inatakiwa program kama hii isirejee nyuma. Window ukiingia hapa kwenye setting, mimi sijaona setting ambayo inaniruhusu kuifanya hii program isirejee nyuma. Kwa hiyo hii tunaita ni kasoro. Watu wa C ambao washamaliza kozi ya C wamechukua mpaka GUI, mnaweza mkafanya mpango wa kutengeneza program kama hii iwe na uwezo wa kupiniwa, yani isiwe na uwezo wa kurudi nyuma na kubonyeza program ambayo iko focus. Yaani muda wote iwe juu ya program zingine. Okay, tuachane na maelezo hayo, njoo twende kwenye somo. Program tumesema itakuwa na uwezo wa kuchukua bidhaa za user, lakini pia kupiga mahesabu kujua mwisho shilingi ngapi anatakiwa alipe. Njoo tuitengeneze hii program. Tutatumia list. Tumesoma somo la list. Mimi nitaandika list yangu labda nini? Tuite bidhaa sawa sawa list. Tutatumia list kwa sababu list inaturuhusu vitu kibao kuvifanya, lakini pia kuna mpangilio unapatikana kwenye kuprint. Kwa sababu tumesoma kuna list, kuna set na tuple zinatofautiana katika upande wa setting zake. Okay, mimi nimeandika bidhaa kwa maana yake itakuwa ni orodha. Kitu cha pili nitaweka bei. Pia na yenyewe nitafanya ziwe orodha. Na cha tatu nitaweka jumla, sababu hii nini? Hii ni biashara, kwa maana yake hizi ni bidhaa, mwisho kuna jumla. Njoo tuandike bei. Mimi nitaweka bidhaa tatu, wewe utaongeza utataka mwenyewe. Tutaweka kwa mfano mchele. Sasa sijui shilingi ngapi, tufanye labda 2500. Kuna maharage 2000. Mimi nimeandika hizo tatu, wewe utaongeza unazozitaka. Okay. Natakiwa nichukue data, nichukue bidhaa kutoka kwa nani? Kwa user. Ila hizi bidhaa nataka aziandike mpaka pale atakaposema basi. Tutafanya nini? Mwambie hivi, mimi nataka akibonyeza labda nini? S, yani akibonyeza herufi maalum iwe ndio mwisho. Upo eh? Tufanye akibonyeza M, M maana yake mwisho. Kwa tutaambia while maana yake ni loop. Nini? While true. Nini maana while true? Ukiandika while kisha ukaweka boolean true au false, inamaanisha loop yangu ianze na inakuwa haina mwisho mpaka wewe mwenyewe utakapoamua kuifanyaje, kuikata. Maana yake hapa loop imeanza. Anatakiwa achukue data kutoka kwa user. Nitamwambia okay, tutaki somo liwe refu, kwa nitatoa maelezo, hakuna haja kurejea rejea kodi. Iko hivi. Tunataka mtu akibonyeza M iwe ndogo iwe kubwa ikatike. Program iishe. Okay. Ili abonyeze M iwe ndogo iwe kubwa, maana yake itabidi tumwambie hivi, tuweke sheria ya lowercase. Na sheria ya lowercase huwezi ukaileta kwenye list. Lowercase inakuja kwenye string. Tumechukua, si ndio? Kwa mfumo huu maana yake hapa itabidi tufungue variable mpya ambayo tutakaitumia kwenye kuingizia, kuchukulia maneno kutoka kwa user. Kwa mimi nitaandika kwa mfano, nitamwambia neno. Andika hivyo hivyo neno. Kwa mfano nitamwambia neno. So sawa, hii itakuwa ni input. Input. Kwa maana yake atachukua maneno kutoka kwa user. Tutamwambia andika, hamna haja kuandika andika, mwambie bidhaa. Tutamwambia bidhaa. Kwa tutamwambia if nini? Neno dot lower sawa sawa m. Nini kifanyike? Hapa mimi nataka kama mtu ataandika m, loop ikatike, iishe, yani program iishe loop, sababu loop tumesema haina mwisho. Hii tukishaandika true maana yake haina mwisho.
Nataka iishe mtu akibonyeza M, herufi M, iwe ndogo iwe kubwa, ikatike. Kwa hapo utaambia break. Break ni kodi ambayo inatumika kwenye kukata loop, yani kuimaliza loop. Mwingine ananiambia sasa em iwe kubwa iwe ndogo itakatika vipi? Itakatika kwa sababu hapo nimemwambia neno analolichukua hilo alifanye liwe lower. Else kinachofuata sasa hivi tunatakiwa kwanza tupige mahesabu ya hivi vitu ambavyo tumeweka hapa. Kama itakuwa mchele sasa shilingi hiyo, kama maharage hiyo hiyo, kama unga hiyo hiyo, bidhaa zote ambazo tulikuwa nazo. Kwa nitaambia else if neno, pia kwa vile hujui user ataandika kwa herufi gani, mwambie dot lower vile vile. Sawa sawa mchele, mchele kwa herufi ndogo of course, kwa sababu yeye ataishusha, atahakikisha neno linakuwa dogo. Kwa hiyo hapo lazima ulinganishe herufi ndogo. Anatakiwa tuingizie bei ya mchele kwenye bidhaa. Kwa hapa itakuwa mchele, itakuwa bei dot append. Tumesoma kuna kodi inaitwa dot append, inaruhusu kuingiza kitu kwenye list. Kwa hapa nimwambia bei dot append aingize kwenye list. List gani? List ya bei. Nini? Neno lenyewe neno gani? Aingize neno mchele, au sio neno mchele, anaingize value ambayo au data ambayo iko kwenye mchele. Elif iwe hivyo neno takopi. Teki ya jizoeshe kuandika kodi, usipende kukopi. Nafanya hivi ili video isiwe ndefu sana. Itakuwa maharage. Afanye nini? Pia afanye hivyo hivyo append bei dot append, bei dot append kitu gani? Maharage. Maana data zilizokuwa kwenye maharage aziingize kwenye bei kwa muda huu ambao iko kitu kimechaguliwa. Elif hivyo hivyo neno kama ni unga, kwa maana itakuwa unga kwa herufi ndogo, si sawa? Atakuwa afanye bei dot append kisha aingize value iliyokuwa kwenye unga. Upo eh? Kwa hapa sasa hivi kaniingizia vitu vyote, yani kaniorodheshea bei kwa mujibu wa bidhaa ambayo imechaguliwa. Hapa tumemaliza kupiga mahesabu ya nini? Ya bidhaa. Okay, mwambie hizi bidhaa ziingize kwenye hiyo bidhaa husika, aingize nini? Kwenye list. Utaandika, kila mtu ana njia yake kuandika, mimi nakupigia picha. Kwa hapa nitaambia bidhaa dot append, chukua hilo neno ambalo liko kwenye variable ya neno hivi sasa. Ndio nini? Maana yake hivi. Hapa anapiga mahesabu kwa mujibu wa kitu ambacho kimeandikwa na user, anakiweka kwenye list. Mwisho anachukua ile neno lenyewe pia analiingiza kwenye list. Upo eh? Unaweza kuanza na bidhaa, unaweza kuanza wewe mwenyewe unavyotaka. Mimi nimeanza na mahesabu. Tukiprinti sasa hivi hapa, tukijaribu kuprinti, ndio tujaribu kuprinti. Tuandike mstari mmoja tu kuprinti nje ya loop. Of course maana yani baada ya loop kuisha. Print, ndio tuangalie. Mimi nita print bidhaa, taandika kwa mfano F, labda nimwambie ulizonunua, ndio bidhaa ulizonunua ni, kisha hapa nitaweka orodha ya bidhaa na bei take ni, hapa nitaweka orodha ya bei. Inatakiwa tufanye nini? Inatakiwa tukiprinti atuoneshe bidhaa ambazo user kaandika na pia atuoneshe bei zake. Nitarun bidhaa, tuambia mchele, unga. Tufanye hizo mbili. Kata. Angalia kule tumeandika herufi M, si ndio? Tuambia M. Pitia kodi zako vizuri kabla huja print. Usisahau ya mabano hayo. Okay. Nita run program, tuambia mchele, unga, tuambia M. Program imemaliza. Anaambia bidhaa ulizonunua ni mchele, unga na bei zake ni 2500 na 2000. Umeona? Kwa katuletea ila bei, ila bado hatujafanyaje, hatujamaliza. Ndio tu print sawa sawa ni total. Sasa hivi tukimwambia, tukija hapa tukimwambia na au nimwambie tu jumla ni, ikija kumwambia niwekee total, of course utapata kitu. Kwa nini? Kwa sababu bado hujapiga mahesabu.
Labda nitaambia unga mchele M. Utakuta kaandika jumla ni 0. Kwa nini? Kwa sababu hatujapiga mahesabu ya total. Njoo tupige mahesabu na tuipangilie hii program iwe vizuri, sababu hatutaki iwe hivi. Ili kuondosha hali hii, maana yake lazima utumie loop kwenye kuprint, si ndio? Na hapa bei zije, kila bidhaa ije na bei yake mbele yake, siwe hivi. Sababu hapa mtu ajui 2000 ni ya nini, hii ni ya nini. Kama zitakuwa bidhaa nyingi zitamchanganya baadaye. Njoo tupangilie mkanda huu. Katika kupangilia nataka tufanye nini? Kwanza njoo tupige mahesabu ya total. Njoo tupige mahesabu ya total. Hii sasa hivi nitaitoa, nitaicopy ili niitumie baadaye. Tutaambia for nini? Tunatakiwa tupitie kila bidhaa atupe bei yake. No, tunataka tupige mahesabu ya bei, si ndio? Kwa tunataka tupitie kila bei iliyokuwa humu ndani iliyoingizwa humu, ile sikaingiza 2000 2000. Sasa atujumlishie vile vitu. Kwa ili atujumlishie, uwezo ukajumlisha list hapo utapata tabu, lazima utumie loop. Kwa hapo utamwambia for nini? For, kwa mfano utaambia for x, andika variable yote in bei. Sisi tunataka fanya nini? Tunataka atufanyie jumla, jumlisha. Tukifanya hivi maana yake huyu atapita katika listi bei bei. Kwa mfumo huo maana yake tunaweza kujumlisha kivipi? Mwambie total sawa sawa total jumlisha x. Ndio nini maana yake hapa sitakuja 2000. Hiyo 2000 atajumlisha na total. Kwa sasa hivi total itakuwa na 2000. Itakuja baada ya 2500, 2500 atajumlisha na total. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa na 2000 kujumlisha na 2500, 4500 kashaingiza wapi? Kwa hata kama itakuwa bidhaa ziko 70, atafanya hivyo mpaka mwisho utapata jumla ni shilingi ngapi. Kwa hapo kwa bei, kwa mahesabu haya, kwa hapa sasa hivi tumepiga mahesabu ya nini? Ya jumlisha. Hatukuoneshi sasa hivi kwa sababu somo hataki liwe refu. Acha tuendelee tumalizie kodi ya mwisho. So mpaka sasa hivi somo muda ushakuwa mrefu. Okay, nini kingine? Tunataka tuprinti bidhaa na bei yake. Kwa maana yake hapa sasa hivi tunatakiwa tuandike loop nyingine. Na kwa mfumo huo loop hii haituhusu. Hii ni loop tu ya kujumlisha hizi bidhaa zetu. Njoo tuandike loop za kuprint sasa. Njoo tuandike loop ya kuprint. Nataka ni print bidhaa, mbele yake kuwe kuna bei. Wow. Atuprintie bidhaa mbele yake bei. Kwa hivyo tutaandika bidhaa, bidhaa ni kitu, tutaita kwa mfano kitu in bidhaa. Kwa maana hata tuprintia kwa mfano mchele. Ili tushinde hapa natakiwa tuprinti, hata tuprinti bidhaa kwanza, print itakuwa ni, nitaita bidhaa kwa mfano. No, hakuna haja kuandika bidhaa. Mimi nitaandika tu nini, nitaivuta variable ya kitu hapa. Kwa maana atakuwa na print kitu. Okay, tutaprinti bidhaa. Atakuwa tuandike loop nyingine humu ndani humu kabla tujatoka nje, ambayo itahusu nini? Itahusu kwa sababu nataka kiprinti, kwa sababu tumetuma bidhaa mchele kwenye index 0. Muda huo huo atatuma bei yake kwenye index 0. Kwa nataka kipindi ana printi mchele index 0, aprinti bei index 0 ili zipangane. Upo eh? Sasa unapoweka loop zaidi ya moja, tutakuja tusome nested loop, inaitwa nested loop. Unapoweka loop zaidi ya moja, hii loop ya nje inakuwa ina run mara moja moja, lakini hii ya ndani ina run mara zote. Ndio nini? Yaani kwa mfano hapo ukimwambia in bidhaa, bidhaa ndani labda mteja kaandika bidhaa 10. Hapa atarun mara moja tu, bidhaa moja ataprint. Lakini akija hapa atarun mara 10. Kisha ndo atakuja tena atarun tena mara 10. Yaani inakuwa tufanye loop ya juu ipo 8. Hapo na loop 2. Namba inayotumika ni 8. Ataprinti hii mara moja. Lakini hii ya pili ataprinti mara 8 hii. Kwa sababu hawezi kuja huku mpaka amalize loop hii. Kwa maana yake ataprinti yote, afu baadaye atakuja ataprinti tena hapa mara moja, atakuja tena huku ataprinti yote, atakuja huku ataprinti mara moja, kisha ataprinti tena huku yote, inakuwa hivyo. Kwa hapa inamaanisha hivi, tukisema sasa hivi tuprinti kwa mfumo huu, loop hii itakuwa inarejea kwa mujibu wa idadi ya bidhaa alizochagua user, alizoandika mteja, kitu ambacho itafanya program ijae maneno bila sababu ya msingi. Si hataki hivyo. Tunataka aprinti mara moja tu. Yaani nataka hapa kwenye bei aprinti index moja, kwa sababu sisi tunataka tuprinti index 0 kwa index 0, index 0 mchele, index 0 bei. Ili tufanye hivyo, anatakiwa tumwambie bwana, Loop hapa fanya mara moja. Tunamwambiaje loop afanye mara moja? Of course tumesoma loop, tutaambia for x kwa mfano, sio x tena, itaishakuwa ni x, tumetumia x, ya tumetumia x. Mwambie for kwa mfano k in range, mwambie in range. Kwa nini? Kwa sababu tunataka loop afanye loop mara moja tu, asiendelee, ili aprint index moja tu, kila anapokuja hapa print index moja. Print nini? Aprint bei. Maana hapa ataprint bei. Hapa ataprint bei index ya 0 ambayo ameikuta. Lakini hapo utakutana na changamoto pia hapa. Hapa ataprint akija hapa, kila akija hapa range itakuwa ni moja. Kwa maana ataprint bei hiyo hiyo mara mbili. Kivipi? Kwa sababu angalia. Sasa hivi hapa hii k ina loop moja tu, kwa maana index 0, si ndio? Yaani hapa ina loop mara moja, kwa maana ni index 0. Kaprinti bei labda 2000. Kaja tena hapa, akifika hapa ataikuta k tena iko 0, kwa maana ataprinti tena 2000 ile ile. Utaniambia lakini mimi huku user sikaandika 3000. Yeye ataona kwa sababu yeye anaprinti kwa mujibu wa index, na index iliyopangwa, acha nikuandikie hapa. List yetu tuliandika hivi 2000 kwa mfano au 200, 100, 300. Hii ni index 0. Loop yetu hapa sasa hivi inasoma index 0. Kwa akija hapa anakuja anakuta index 0. Hata kama user akachukua 500, 300, program itaprinti 200 tu. Kwa nini? Kwa sababu ndio index iliyokuwepo hapa. Kwa natakiwa tumwambie program madamu hapa sasa hivi yuko kwenye 300, maana yake yuko kwenye index ya pili, si ndio? Na yeye aprint index ya pili hapo. Utamwambiaje hii index tutaifanyaje iwe inazidi kidogo kidogo? Kwa maana itabidi tuizidishe hii index ili tuweze kupata nini? Kupata index kwa mujibu wa bidhaa iliyowekwa. Yaani kule bidhaa kaeka moja iwe 0, kaeka ya pili maana itakuwa kule index ni 1, kwa hapa iwe 1. Akiweka ya tatu index kwa itakuwa 2 na hapa pia iwe 2 ili ya print tatu. Kwa hiyo tufanye hivyo, nitakuwa tutafute nini? Itabidi tufungue hapa variable ambayo itatusaidia. Mimi nitamwambia n kwa mfano sawa sawa 0. Kwa hapo tutamwambiaje? Tutamwambia kwa mfano bei, baada ya bei tutamwambia ile n sawa sawa n plus 1 ndio nini? Yaani tuongezee namba moja katika ile n. Si imeanza 0. Kwa maana yake akija hapa yata printi kwa mujibu wa 0 ndio nini? Kwa maana yake hapa katika bei tumpe index, itakuwa index n. Index n ndio nini? Hapa kwenye index unapotumia index unaweka namba. Okay, wewe sasa hivi hapa namba yako imeingia kwenye n. Hii variable n si ndio ina namba. Kwa maana tukiweka variable hapa inamaanisha hivi atachukua namba iliyokuwa ndani ya variable. Na namba iliyokuwa ndani ya variable kwa mara ya mwanzo itakuwa ni 0 kwa sababu hapa tumeweka 0. Kwa hata print index 0 ambapo hapo ataenda sambamba na bidhaa 0 iliyowekwa. Okay. User kaandika bidhaa pili. Ni index ya ngapi hiyo? Index ya kwanza au ni ya pili kwa lugha yetu sisi kibinadamu. Hapa madam tumemwambia ayaongeze. Kwa maana yake alipotoka hapa katuongezea. Kwa hiyo kwenye n imekuwa kuna moja. Ikiwa kwenye kuna moja maana yake hivi, akija kuprinti bei ataprinti bei inayofuata index ya pili ambayo itaenda sambamba na index ile ya user ambayo ameandika kwenye bidhaa husika. Njoo tuprinti tuone. Njoo tuprinti tuone je. Iko sawa. Mwisho wa loop, of course kuprint lazima utoke nje ya loop. Nitaambia print. Nitaambia kwa mfano tuambia umenunua nini? Nitamwambia bidhaa, bei, nitamwambia hapa bei. Sasa hapa angalia hapa. Kwenye kuprinti bei, huyu hapa kwa mfumo huu huyu bei atatuprintia hapa. Si hapa hatuhitaji bei hapa. Kwa hapa sisi tutahitaji nini hapa? Sababu bidhaa na printi huku juu. Bidhaa ataprinti hapa, bei ataprinti hapa. Kwa hapa sisi hatuhitaji. Hapa nataka tuandike jumla. Hata tuprinti kodi hii kwanza, ndio tuprinti kodi hii. Hii sasa hivi tutaitoa hii. Ndio tuprinti hapo hapo kwa sababu kodi imetimia. Acha tupe space, mimi nitaitoa hii. Okay, nitaambia unga kwa mfano. Mchele. M. Utakuta kaandika unga 2000, mchele 2500. Umeona? Kaenda sawa. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumemwambia kila anapoenda hii n anaiongezea. Kwa kila anapozidi kuiongezea anapata index ya bidhaa husika. Na hapo ukiangalia hapo utakuta sasa sababu unga hapa ni shilingi ngapi? Mchele 2500 na unga ni 2000. Njoo tupangilie vizuri. Hatutaki ishuke hivi, nataka hii sentence iwe mbele, ije hivi mbele. Ili ije mbele tumesoma kuna kodi ambayo unaweza ukaiongeza hapa.
Kodi gani? Unaweza kumwambia hivi, okay. Kabla ya kufanya hata tupangilie kabisa. Mimi nitaambia hivi, kwanza hapa juu, kabla juu kabisa tumwambie tuweke kitu, tuambia print nini? Mapambo tu, nitamwambia labda kwa mfano 1 2, nitamwambia receipt yako. Okay, ili usipate tabu fanya hivi, chukua hii kwa hapa kasha kuonyesha mwisho hapo, kwa hizi nne hizi za huku hazihitajiki. Okay. Hapa nimwambia receipt yako itakuwa ni hiyo. Okay, nini kinachofuata? Kisha atatuprintia receipt itakuwa hivi. Kwa hapa receipt itakuwa tuna bei, bidhaa, na siandiki bidhaa, nitaweka hivyo hivyo kitu, ila tunataka mwisho aniandikie mstari uwe mmoja. Kwa nitaambia end sawa sawa, end sawa sawa, tumesema ni kodi ambayo inatumika kutuoneshea au kuweka kitu mwisho wa sentence badala ya backslash n. Unasoma Python uko zero, jaza form, au programming kiujumla, jaza form. Kuna lugha ya C ambayo watu sasa hivi wako mbali, na sasa hivi tumeongeza kitu kinaitwa C GUI application. Tunafundisha namna gani unaweza kutengeneza program zenye kushikika kwa kupitia lugha ya C. Jaza form, utakuta huko hiyo kozi ni shilingi ngapi. Okay. Njoo tuirani sasa hivi. No, hapa sasa hivi tumeandika receipt. Njoo tuandike na jumla. Kwa hapa itakuwa eneo hili, hata tusifanye hivyo. Chini huku pia tuandike jumla, chini kabisa, chini huku, chini chini. Chini hapa nitamwambia jumla. Jumla kuna idadi kadhaa ime. Okay. Hapa nitamwambia jumla, kwa nita print jumla. Nitamwambia print, nitamwambia shilingi. Kwa nitamwambia shilingi ngapi? Nitaweka total. Kwa hapa total sasa hivi itaniletea majibu ya mwisho ya bei. Upo eh? Hapa chini nitaweka hivi. Hii tena ni wewe mwenyewe unaweza ukafanya unavyotaka. Hii ni kawaida tu. Njoo tu print tuiangalie itatokaje. Bidhaa unga mchele. M, angalia nimeandika M kubwa. Program imekata. Anaambia bidhaa ni hizi hapa. Risiti yako, unga 2000, mchele 2500. Mwingine ananiambia mbona hapa imekujaje hivyo? Kwa sababu tumemwambia katika end asipige enter, sababu hii ya mwanzo ilikuwa anapiga enter, sasa hataki apige enter. Kwa hapa sasa hivi hajapiga enter, kwa kaeka mstari huu na huu umekuwa ni mmoja. Upo eh? Kwa hapa imekuwa unga 2500, mchele hiyo, na jumla shilingi hapo. Kwenye jumla bado hatujapata jibu. Kwa nini? Njoo tuangalie kwa nini kwenye jumla hatujapata jibu. Hatujapata jibu kwa sababu tumeandika total ni total, sio total, ni total. Total sawa sawa total.x. Okay. Njoo sasa hivi tufanye tena, tuprint tena. Ambia mchele, unga, kata. Utakuta ameniambia risiti yako hii hapa, mchele 2500, unga 2000, jumla shilingi 4500. Umeona? Na iko sawa sababu jumla hapa ni 4500. Okay. Wewe tena utapangilia mwenyewe vitu vyako ambavyo unavyohitaji. Programu hii ni programu ndogo, lakini ukikaa chini unaweza kutengeneza programu kubwa zaidi ya hii. Njoo tuipime tukiweka bidhaa zaidi labda 5 au tukarudia labda unga mara 8. Nini kinatokea? Tambia kwa mfano bidhaa mchele. Mchele huo huo tena. Mchele tena. Mwisho unga. Kwa mchele mimi kachukua kilo 3, si ndio? Kisha nitaambia M, utakuta kanambia bidhaa zako risiti hapa. Mchele 2500, mchele tena umechagua 2500, mchele tena 2500, unga 2000. Ngapi? Kwa hapo una shilingi ngapi? Hapo una 2000 mpaka hapo na 6000, hii 8000 kwa 9500. Akwambia jumla shilingi 9900 ngapi? 9500. Ongezea katika programu hii mfumo wa kurejesha change. Mtu katoa pesa, of course hapo inakuwa ni rahisi. Pesa aliyotoa mpe sehemu ya kuandika pesa ambayo ameitoa ili mwisho user ajue shilingi ngapi na baki kumpa user mwingine. Yaani ni program anamtengenezea user kwa ajili ya user. Wow. Katika somo la Python unaona kizunguzungu au kwenye coding kiujumla, watu wasio wamemaliza masomo. Na sasa hivi kama tulivyosema tuna kozi ya GUI kutengeneza, sio tuna kozi ya GUI, hiyo kozi watu wameisoma, ila tumeiandalia kipengele tofauti ili Kama una background ya C unataka tu utengeneze program ya GUI, jiunge kule badala ya kusoma C yote kiujumla, kwa sababu bei inakuwa kubwa. Ama ukiingia kwenye GUI peke yake bei ni nyepesi. GUI ndio nini? Maana ya kutengeneza program kama unavyoiona hii ya kushikika. Sio hii hapa, kwa sababu hii hapa sasa hivi tunaita console. Mimi sitaki program, nataka nitengeneze program kama hii inashikika, yani ina sehemu ya sijui orodha, ina kitu kibao, umeona? Nataka nitengeneze kama hivi. User inakuwa ni rahisi kutumia program kama hii. Hii inaitwa GUI. Jaza form, njoo uwe more than professional.